Kwamba waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameomba msamaha na kuahidi fidia kufuatia mauaji ya watu wanne katika kisa kilichohusisha maafisa wa polisi wa GSU hapo jana katika eneo la Masimba, kaunti ya Kajiado. Wanne hao walikuwa katika waandamanaji katika eneo la Masimba kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, waliokuwa wakilalamikia ongezeko la visa vya uvamizi wa wanyamapori. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anatupa maelezo zaidi.
Biwi la simanzi na majonzi katika kijiji cha Masimba kufuatia mauaji ya Tidu Ntereu, Letomir Topoika, Dennis Matheka na Duncan Mungei yaliyotukia Alhamisi mchana. Wanne hao ni baadhi ya wakazi kutoka wadi ya Poka Kenyawa, kaunti ya Kajiado, waliojitokeza kulalamikia visa vya uvamizi wa ndovu inapodaiwa walipigwa risasi na maafisa wa GSU wanaosemekana walikuwa wakipita eneo hilo. Akitembelea eneo hilo, waziri wa usalama wa ndani aliomba msamaha kwa familia zilizopoteza jamaa zao kutokana na mauaji hayo.
Wananchi, ndugu zangu na dada, ninataka kuwaomba msamaha kama mtumishi wa serikali na binadamu na kiongozi na mzazi na ndugu na kama binadamu mwenzenu. I want to ask for forgiveness. I have come here to apologize kwa ile mambo ambayo yamefanyika hapa.
Huku akieleza kuwa ukame unaoendelea nchini umechangia mvutano kati ya wanyamapori na wakazi, viongozi kutoka kaunti ya Kajiado waliitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu katika mizozo ya binadamu na wanyamapori.
We urgently are calling for mitigation measures to address this human-wildlife conflict. Key in the agenda is the issue of the wildlife corridor that connects Amboseli to Tsavo that was blocked by a settlement, an illegal settlement that need to be addressed.
Aidha, viongozi hao wamekemea vikali mauaji hayo wakitaka uchunguzi wa haraka kufanyika na kuomba serikali kuharakisha fidia kwa familia zilizoathirika na ridhaa kwa mzozo wa wanyama pori ya miaka ya nyuma.
Leo asubuhi Mheshimiwa Rais ameamuru Treasury tutenge pesa mara moja 1.5 billion tulipe compensation yote ile imebaki kuanzia mwaka wa 2017 mpaka saa hii hapa.
We have discussed that you will follow up with another meeting. Not only compensation. Compensation, what is compensation when you've lost a life? What we really care about is for those wild animals to be removed there. Once they are removed there, then the people can also be able to live.
Huku haya yakijiri, mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi wa tukio hilo ikisema jopo la dharura limeteuliwa kutoa ripoti ya kisa hicho. Kwa sasa, shule zimefungwa katika wadi hiyo ya Poka Kenyawa kufuatia kifo cha mwalimu mmoja aliyevamiwa na ndovu wiki iliyopita na kuchochea maandamano. Ruth Sarmwei, NTV.
Asante Ruth. Mtazamaji.